Aliyewarudisha amefuata taratibu? Hapo ndo tunapouona kwamba kulikuwa na mchakato wa ovyo, kwa sababu kama ungekuwa uko sahihi, maana yake aliyewaengua ametumia sheria, yule anayewarudisha angetuambia sasa yeye kanuni gani anaitumia kuwarudisha hawa watu. Kwa kauli tu hizo mbili za mikanganyiko, yani mtendaji anasema hajui kusoma na kuandika. Haya, huyu unayesema hajui kusoma na kuandika amekata rufaa kwamba mimi najua kusoma na kuandika. Unasema arudishwe bila kumuita yule mtendaji sasa aseme, adhibitishe kwa nini anasema hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo yote hiyo ilileta mkanganyiko. Ndio maana tunasema ule haukuwa uchaguzi wa serikali za mitaa, ulikuwa ni uchafuzi wa serikali za mitaa. Hilo naliongea nikiwa naelewa nini kilifanyika kwenye maeneo yetu, ndio maana naongea. Lakini mwisho wa siku wale ambao walikuwa wagombea wengine waliishia kukamatwa. Yaani wewe wanajua kabisa ni mgombea, wanakukamata na kuweka ndani. Kwa magerezani huko watu walijaa, yani kwenye kesi hizi hizi za serikali za mitaa. Yaani mtu anamkosa mtendaji, askari wanakuja pale wanasema tumeambiwa unakuja kufanya vurugu, na kama watu mpaka sasa hivi wanaendelea na kesi. Siwezi kuingilia mahakama, lakini ndio kesi ambazo watu wengi wamepata ni kesi za ovyo kabisa, na leo zinaendelea zikiwa mahakamani. Watu walikuwa magereza mpaka uchaguzi ulipo, uchafuzi wao walipoupitisha ndo watu wakaanza kutoka, hata dhamana zilikuwa zinashindikana. Ukijiuliza siku ile alikosa nini dhamana na sasa hivi amepataje, mazingira unakuta hakuna kilichobadilika.
Katika hili zipo mamlaka za maamuzi ambazo mnaweza mkawasilisha malalamiko yenu kama chama, na wakati huo naamini bado ulikuwa kwenye ngazi ya BAVICHA. Mlijaribu kuwasilisha malalamiko kwenye mamlaka husika zinazosimamia uchaguzi ili kuona kilio chenu kinasikilizwaje?
Kama chama tulifanya, na ndio maana tulimshauri waziri mwenye dhamana, lakini ushauri wetu haukupokelewa. Tulimshauri na tulimwandikia kwamba huu hausitishe, sio uchaguzi. Kwanza unaleta matabaka kwa taifa. Taifa halikai pamoja kwenye jambo hili. Hakutuelewa. Japo mimi nikikuhakikishia mpaka leo kwenye mitaa yetu huko wana CCM wanakuja wananifuata mimi. Diwani huyu mwenyekiti astahili kabisa. Sasa si ndio mlimpitisha? Sasa astahili, pambaneni, komaeni na hicho kinachoendelea, kwa sababu alikuwa anapitisha tu watu wa ovyo kabisa. Sasa kinachotokea ndicho kile nilichozungumza kuhusiana na katiba. Hii ndio kuhodhi madaraka. Tunaposema tume huru, tunahitaji hata serikali za mitaa. Sasa anayesimamia mchakato ni waziri. Waziri huyo ni mbunge. Mbunge huyo ni wa chama fulani. Chama chake kiko vitani, anapambana na vyama vingine. Hivi unategemea nini kinaendelea hapo? Ndio maana tunasema tunahitaji kuwa na katiba ambayo inakuwa, yani kwenye masuala ya uchaguzi kunakuwa na uhuru. Kila chama kinaweza kufanya huru. Tunaposema tume huru inatakiwa isimame katikati ya huyu na huyu, iseme na iangalie, kuwa na mambo mengi. Na ndio maana kuna vipengele vingine tunataka kubadilisha. Sasa hivi wanasema mgombea kama mimi ninapoenda kuchukua fomu au kurudisha naweza kwenda muda wowote kwa muda ambao umepangwa. Lakini sisi kwenye mabadiliko ya tume huru hii tunayoitaka, tunataka kile kifungu kirekebishwe ili kutoleta sintofahamu. Mtendaji kama ndo muhusika mtu wa tume huru aseme siku fulani kuanzia saa 2 vyama vyote wagombea wote mje hapa, ndo siku ya kuchukua fomu yenu, tunachukua. Alafu kurudisha saa 3 kamili tutakuwa tunarudisha wote, mufike hapa, tunarudisha wote kwa pamoja. Sasa hivi kilichotokea, mtendaji amefunga ofisi kule, lakini fomu za wagombea wa CCM amebeba, ameenda kuwapelekea kwenye ofisi zao, walikuwa wanajazia ofisini kwao pale. Wengine hao wote amewakimbia, si ameshachukua fomu, yuko kwenye ofisi za CCM kujazisha watu kule. Mimi kuna mwenyekiti mmoja yuko kwenye kata yangu, yeye mwenyewe anasema walikuja nyumbani wakasema we saini tu. Yaani fomu ile ya yeye kugombea anasema aliambiwa saini tu. Anayasema hayo akiwa na mimi, ambaye hawezi kusema kwenye public kwa sababu anaogopa, maana walimtishia kwamba we usipogombea sisi tunajua una viwanja vingi huku tutataifisha, sisi tunajua una mifugo huku tutajua tutakavyofanya. Kwa hiyo uoga huo ukamfanya kweli asaini, lakini anasema mpaka leo ukiniletea ile fomu ya kujaza ya uchaguzi sijui ikoje na sijui vitu gani vinatakiwa kujazwa mle ndani.
Sawa, tunakwenda kwenye uchaguzi. Kati ya maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa na baadhi ya wanachama, kwa sababu wanasema wanachama ni watu, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumeshuhudia wimbi kubwa la baadhi ya wanachama wakihama, wakiwemo madiwani pamoja na wabunge wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia kati ya jambo ambalo wanalizungumza, wanadai kuna mpasuko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ulikuwa BAVICHA, kweli kuna mpasuko ndani ya Chadema kuanzia ngazi ya taifa?
Kwanza niseme tu kwamba Chadema haina mpasuko wa aina yoyote. Sisi ndani ya chama hatuna mpasuko wa aina yoyote. Tunaweza kutofautiana kimawazo, lakini hatuna mpasuko ndani ya chama. Na hawa wanaoondoka wote Wanaokwenda kuunga juhudi, maana wao wanaunga ni juhudi za Mheshimiwa Rais, wala hawaungi juhudi za CCM wala za chama chao kwamba kinavyosimamia. Kwa hao walioondoka wote tunajua wameondoka, wanasema wanaunga juhudi za Mheshimiwa Magufuli wao, lakini ukweli unabaki pale pale. Mtangazaji, hakuna mwanachama wa Chadema unayemuona leo anaondoka. Hata leo wakisema leo CCM wanapokea sijui diwani na wanachama sijui 300, uje uwaulize tu hao wanachama 300 wako wapi kwenye mkutano wao, hauji kuona. Na hata ukija kuona kadi, unakuja kuziona kadi ambazo ni mpya kabisa za Chadema. Sasa kadi zetu za Chadema inawezekana wakati kata zile zimegawiwa ili waendelee kuratibu wanachama, mimi Ayubu nikaa nimebaki na kadi nyumbani. Sasa ninapoamua kuhama naenda nazo zile kadi, naanza kuzionyesha kwamba hizi ndio kadi za wanachama. Uhalisia zinakuwa ni kadi mpya kabisa ambayo haijatumika wala haijaandikwa jina la mtu yoyote ukizifuatilia kiundani. Kwa hiyo wanaoondoka ni hawa walioshawishiwa, na kwa lugha nyepesi tu tuseme wameangalia maslahi zaidi, kwa sababu uwezi ukaniambia diwani kusema unaunga juhudi za rais kwa kuondoka kwenye chama. Mimi Ayubu kama kweli nimeamua kuunga juhudi za rais, kwani rais anataka nini? Si anataka maendeleo? Au rais tumemchagua kwa maana ipi? Kama anahimiza ni maendeleo, maana yake mimi kwenye kata yangu tufanye maendeleo kwa kiwango cha juu. Hapo ndio kuunga juhudi. Lakini juhudi za kuunga kwa kuumiza wananchi, kwa nini nasema unaumiza wananchi? Wewe umechaguliwa 2015, wananchi wamekuamini, katekeleze majukumu yako. Unatoka, unaondoka, unataka uchaguzi mwingine uitishwe ambao unaenda kugharimu kodi za wananchi. Sasa wewe unakuwa unaunga juhudi au unakuwa unaenda kuumiza kodi za wananchi? Kwa hiyo hapo lazima utafakari. Hapo pana maslahi binafsi ya watu wanashindwa kusema. Wengine ni jamaa zetu wanasema bwana, nishindwa kuvumilia kwa kweli mimi, yani huko hali ilikuwa mbaya sana. Sasa nikaiona pana 20 pale, ningefanyeje sasa? Kwa hiyo mtu anaamua kulifuata tumbo lake kuliko uhalisia. Lakini tunachoshukuru sasa, anayeondoka ni mpigiwa kula. Mpiga kula anazidi kubaki. Na maeneo yote ambayo madiwani wameondoka, yani hata wakiita uchaguzi leo waseme yeye huyo diwani ndo awe msimamizi wa huo uchaguzi, isipokuwa tu kanuni zote zifuatwe, kila mtu achukue fomu na kura zije zipigwe, matokeo yatangazwe kiuwazi. Hawezi kushinda hata kufikia nusu ya zile kura, kwa sababu ameondoka, amewacha wapiga kura. Wapiga kura wana maumivu, hata umo umo ndani ya CCM wana maumivu, kwa sababu wanaona aliyepewa chochote ndo huyo anapewa tena fursa ya kugombea, wanatishiwa. Kuna wengine hapa waliwekwa, walizuiwa, tukikuona umetoka kwenye mkoa wa Songwe sisi na wewe. Kwa sababu gani? Sababu moja tu, walikuwa wanapinga kwamba yule diwani aliyehamia kwao asigombee tena, wakawekwa kwenye wakati mgumu viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikwambie tu kweli mtangazaji kwamba wale wanaondoka ni kwa sababu wananunuliwa, na kununuliwa unaweza kumnunua mtu kwa namna nyingi. Unaweza kumnunua mtu kwa kumbadilishia na gari akawa amenunuliwa. Anaweza akanunuliwa mtu kwa maneno, anaweza akanunuliwa mtu kwa fedha. Kwa hiyo automatically hao wote wanaoondoka wananunuliwa. Kwa ni mpango maalum tu ambao wanaufanya. Ndio maana wanasema wanaunga juhudi za Magufuli, hawaungi juhudi za labda chama chao au serikali ya kile chama.